Mwanamichezo, tuzungumze yale ya kimichezo na burudani. Mimi naripoti kutoka hapa makao makuu ya klabu ya soka Young Africans. Nasoro, heri.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Kesho ndo kesho, asemaye kesho ni mwongo.
Kesho ndio kesho. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu zetu wa mikoani Mungu kawajalia wamefika salama, na Mungu awajalie wote tuamke salama, twende tukapige kura tukachague viongozi wetu na warudi salama.
Kesho wajumbe.
Kesho wajumbe, mimi nawashauri, maana mimi mmoja wapo katika wajumbe wa kupiga kura.
Na wewe pia umo?
Nipo mgombea Mangungu.
Eh?
Mgombea Mangungu.
Acha.
Mangungu sio sera nyingi.
Shuhudia sera nyingi
Mangungu katika watu waliokuwa kwenye kamati ya ndani yumo. Si tukitaka mbuzi tukimwambia anatoa. Leo kaamua ndiye mwenyewe kutupambania. Basi hakuna budi kwenda kumchagua.
Kitu gani ambacho kimekushawishi ama sera zipi ambazo zimekushawishi kwa Issa Mangungu kwa ajili ya wewe kwenda kumpigia kampeni hapo kesho?
Sera zilizonifurahisha mimi kwa Mangungu, kuna neno moja akaliongea na wenye viongozi wa matawi wengi lineno waweke kichwani. Viongozi wengi wakishaingia ndani ya madaraka hawakumbuki nyuma matawi. Si ushaelewa? Viongozi wengi wakiingia kwenye madaraka hawakumbuki nyuma nini? Matawi. Mangungu kakwambia yeye ataenda kukutana na matawi na atakuwa anakwenda na bila shaka kwenda kumpigia. Kwa hiyo sisi tunaomba kwa Mwenyezi Mungu amwamshe salama, Mwenyezi Mungu amjalie hapite.
Namba 6 vipi?
Namba 6 Yanga Afrika, namba 6 leo saa 5 usiku Yanga ataenda kutambulisha mchezaji anaenda kuvaa namba 6. Kwa hiyo nia na mazumuni kuwaomba watu wasilale wana Yanga, ila leo tunaenda kuisimamisha Tanzania.
Tunakwenda?
Tunaenda kuisimamisha Tanzania.
Nasoro.
Mimi nakwambia mchezaji atatangazwa anaenda kuvaa jezi namba 6. Watu wengi hawataamini ndani ya ardhi ya Tanzania.
Watu wengi
hawataamini kwenye ardhi ya Tanzania. Mchezaji anaenda kuvaa jezi namba 6.
Mchezaji anakwenda kuvaa jezi namba
6. Watu wengi hawataamini Tanzania kama huyu mchezaji kweli anaenda kuvaa jezi ya Yanga, jezi namba 6.
Kwa nini unasema hivyo?
Ni mchezaji mkubwa na mchezaji watu wengi hawataamini kama kaja Yanga. Ila sisi tunajua mwaka huu GSM wamekasirika.
Ila nyewe mnajua?
GSM mwaka huu amekasirika. Hakuna mchezaji Yanga atamtaka yeye GSM ataenda kumkosa. Hakuna.
Kwa hiyo Yanga ijayo inafurahisha.
Yanga ijayo sio inafurahisha. Itafikia watu wengine watakuwa hawaji uwanjani.
Yanga Afrika itafikia?
Itafikia watu wengine wakipangwa na Yanga uwanjani hawaji.
Tarehe 12 kibao kizito dhidi ya mnyama. Mechi imepelekwa Zanzibar.
Vizuri. Ikipelekwa Zanzibar vizuri sisi tutakwenda. Ila nakukumbusha, sikumbuki Simba alimfunga Yanga ngao ya jamii mwaka gani, mimi sikumbuki. Kama kuna yupo shabiki wa Simba kumbukumbu huyo anayo, mwambie atuletee.
Kumbuki Simba?
Sikumbuki Simba ngao ya jamii Yanga alimfunga mwaka gani. Mimi sikumbuki. Kwa hiyo mimi ukiniambia unaiogopa Simba, sisi Yanga Simba kama mke wetu vile. Akiumwa tunalala naye, akiwa mzima tunalala naye.
Lakini Simba anaenda na historia kwenye viwanja vya visiwani Zanzibar.
Hana historia na Yanga ngao ya jamii. Sasa sisi unaniambia anaenda na historia
kumfunga Yanga kwenye uwanja ule.
Kwa mfunga lini?
Mechi ilomalizika pale alitoa kombe.
Mechi gani? Kombe gani?
La Muungano.
Ukishinda Muungano unaenda wapi? Mimi naizungumzia ngao ya jamii ndio ufunguzi wa ligi. Kama ufunguzi wa ligi, kamuulize Simba kamfunga Yanga lini ufunguzi wa ligi? Kamuulize shabiki wa Simba ukikutana naye, mara ya mwisho kuifunga Yanga lini? Ndio maana nikakwambiaje, Simba si kama mke wetu. Akiumwa tunalala naye, akiwa mzima tunalala naye.
Bwana nigusie kidogo Katoro.
Hawa Wanakatoro wamekuja, bahati mzuri. Wanakatoro wapo, watapiga kula, na uzuri watu kesho wakishamaliza kupiga kula, wakazi wa Dar es Salaam wanaoelekea huko kwenye uzinduzi, basi kesho wataanza kuelekea kwenye uzinduzi. Wakazi wa Dar es Salaam kesho baada ya kupiga kula, watu wengi, magari mengi yatakuwa yanasafiri yanaenda kuelekea kwenye uzinduzi. Mimi nawatakia Mwenyezi Mungu awalinde, awapeleke salama kwenye uzinduzi na wafike salama.
Vipi ndugu yangu, umeliona chuma ilikuwa inavutwa?
No comment. No comment. Mimi nitazungumzia uzinduzi wa Yanga. Mimi nitazungumzia mkutano wa Simba. Ila masuala ya gari mimi sijui, wanajua wenyewe.
Mkutano wa Simba tena?
Mkutano wa Yanga.
Mkutano wa Yanga.
Mimi nitazungumzia jezi namba 6 ya Yanga. Nani anaenda kuvaa? Si uchana, nitaenda kuzungumzia uchaguzi wa Yanga. Hayo mambo mengine kwa sasa hivi wakati wa kuzungumzia hakuna.
Vipi jezi zao?
Sijaziona. Hata jezi zao sijaziona. Si ushaelewa? Mimi kwa sababu sasa hivi nipo busy na Yanga Afrika. Sababu mimi napiga kura. Si ushaelewa? Na mimi na wagombea wangu nataka wapite.
Kwa hiyo nawafanyia kampeni wagombea wangu, kwa hiyo time ya kuiangalia timu nyingine mimi sina. Mimi sasa hivi nipo na Yanga Afrika kupambana, viongozi waingie madarakani, twende tukaongoze. Sasa kama kukaa si kuiangalia jezi ya mtu, si kuangalia si mtu kama gari yake imeharibika, mimi nafasi hiyo sasa hivi sina.
Nakupa nafasi waambie wadau wa michezo nafasi hii kwenye wale wagombea wako watano. Nipita na watatu tu.
Mimi wagombea wangu watano, ukiniambia mimi watano.
Watano. Ehe, nimekuambia pita na watatu.
Mimi wa kwanza Mangungu.
Isa Ali.
Mangungu. Wa pili nitampa Koi.
Koi.
Watatu Muniri.
Kwa nini Koi?
Koi. Ya Koi kwa sababu kwenye mpira alikuwepo na uwezo wa kujimudu yeye kama mjumbe anao, kwa sababu alishawahi kuwa yeye mdhamini wa Mbeya Kwanza. Si ushaelewa?
Kuelewa.
Na bado kijana. Kwa hiyo tukienda tutampa. Pili, kuna kijana mwingine yupo pale, twende kuwajaribu na watu wapi wataenda wapi. Sawa? Mshindo Msolwa, mtoto wa Msolwa, babake kafanya vizuri, naye mtoto yupo, naye mtoto tumpe nafasi akafanye vizuri.
Umegusia kidogo kwa Muniri, mwandamizi huyo, mtaalamu.
Muniri mwandamizi na mtaalamu. Ukimzungumzia Muniri, umemzungumzia mwandamizi na mtaalamu, na hana kujidai. Yoyote anamsikiliza. Sisi tunataka wagombea wanaoenda kusikiliza watu na watu. Kwa hiyo Mangungu hana shida. Hakuna mtu wa Dar es Salaam asomjua Mangungu. Sasa kama ukimwona mtu wa Dar es Salaam anakuambia mjui Mangungu, huyo mgeni wa Dar es Salaam. Nakwambia hakuna mtu wa Dar es Salaam asomjua Mangungu.
Hakuna mtu wa Dar es Salaam?
Mtu wa Dar es Salaam akikwambia mjui Isa Ali Mangungu, basi huyo mgeni wa Dar es Salaam. Mtu akikwambia Mangungu sina shida, Mangungu hana shida. Ukimwona mtu anakuambia Mangungu hana shida, basi huyo mwambie mgeni Dar es Salaam.
Shukrani sana.
Asante.